Mbona ghafla hivyo?
Amna, twende tutaongelea nyumbani.
Ngasere watantana uongo mzela kona nyingi weza kucheza na ubongo huyo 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 ngasere huyo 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 ngasere huyo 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 mjomba ngasere huyo.
Karibu.
Vipi? Umefikishia taarifa yangu?
Ndio.
Basi sawa, asante.
Ah, Remis.
Ah, Star Boys kama kawa mzee.
Oh, sikia si, fungue hii hapa. Hapo teka mafuta, hapo saa 12 utaniletea, nataka niende studio.
Haina noma ndugu yangu, shukrani sana.
Poa poa.
Poa kaka.
Vipi? Unanitafuta?
Ah ah.
Usirudie tena.
Inaonekana unapenda sana matani.
Ah, unajua sio kila muda mtu unatakiwa kuwa serious. Tunafahamu maisha yenyewe ndo haya haya tu.
Ah, kumbe. Niambie hicho kitu ambacho unataka kuniambia.
Mbona una haraka sana Sumaya? Ni kitu kizuri ambacho kipo.
Unajua mimi hasa maeneo yangu. Alafu nimetoka tu nyumbani mara moja kuja kukusikiliza.
Uko sawa. Kaka yako ameniambia umemaliza chuo, umesomea utangazaji, ni kweli?
Mm.
Mimi nina kampuni yangu na ina deal sana na masuala ya entertainment. Kuna kitengo cha online media. Nadhani kitakufaa zaidi na rahisi unaweza kufanya kazi pangu.
Kweli unajua siamini. Utanipa nafasi kwenye kampuni yako?
Yeah. Na hilo ndo dhumuni la kuita hapa.
Nashukuru sana. Maana nilikata tamaa kabisa.
Wala usijali.
Maana hii ni ndoto yangu kubwa.
For real? Wala usijali.
Mjomba.
Mjomba samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Tayari umeshaanza. Yaani ukiniona tu nimevaa nimependeza nataka kutoka zangu, basi unataka kuomba hela. Sasa leo nikwambie kitu mjomba. Pangu pakavu tia mchuzi.
Hapana mjomba, kuna jambo nataka tuzungumzie ambalo linanichanganya kidogo akili yangu.
Kitu gani?
Yule mtoto alikuja.
Kaja tena?
Ndio. Na cha ajabu amekuja kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe nikikaa nikafikiria mjomba wangu nashindwa kuelewa. Yaani kifupi haielezeki.
Mazingira ya ajabu? Unamaanisha nini?
Mjomba, nikopo nimekaa hapo nikashangaa mtu amenitokea tu ghafla na kuniuliza kwamba ujumbe wangu uliufikisha? Mjibu ndio. Baada ya jibu langu akawa anaondoka. Sasa nikasema na mimi leo mwacha nimfuatilie niweze kujua wapi anapotokea. Na nikaa namfuatilia mjomba kwenye kona hii hapa ya nyumba hii. Nimefika kwenye kona hivi namwangalia mjomba simuoni. Yaani nikaa nashangaa sasa amepotelea wapi? Ila ghafla hivi nikashikwa bega. Kugeuka hivi mjomba ni yeye.
We.
Bashibeki. Habari yako?
Nzuri.
Kwema. Karibuni sana.
Tunamkaribisha mwenyeji. Karibu sana.
Bwana we. Acha kabisa. Habari za huko ndugu zangu?
Huko kuzuri.
Ndio. Na pia nisamee maana nimeweka sana. Mambo unikoneka vizuri.
Haina shida.
Vipi lakini mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda vizuri. Ndio.
Ndio. Vipi huko nyumbani?
Huko kwema ndugu yangu.
Ndio, karibuni.
Asante. Sasa ndugu yetu.
Ndio.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa muda mrefu kwa kulea hawa watoto, Bwana Giant na ndugu yake.
Sahihi.
Tunashukuru kwa sababu toka afariki kaka yetu na mpaka nakuja kufariki shemeji yetu.
Mwalimu dada.
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndio, sawa sawa. Umekuwa umewalea hawa watoto mpaka wamefika umri huu. Sasa sisi lengo kubwa la kuja hapo, nakumbuka kikao cha mwisho kabisa cha familia, kuna jambo tulizungumza na wewe unalielewa kwamba hawa watoto wakishakuwa wakubwa kifanyike nini? Yeah.
Bwana Shemeji, kwanza nakushukuru kwa kufika. Mimi nina kumbukumbu vizuri tu, nafahamu na nikutoe hofu.
Okay.
Kila kitu kiko vizuri na naelewa. Hao ndio vijana wangu. Kwa hiyo ondoa shaka. Kila kitu kiko vizuri na vielewa vyote. Kwa kuwa na amani. Usiwe na wasiwasi bwana.
Sasa shemeji, Mimi hapo unanichanganya unaposema kwamba kila jambo liko vizuri.
Ndio.
Sasa kama kuna kila jambo liko vizuri, mbona hawa watoto wana changamoto?
Sijakuelewa, samani. Sijakuelewa vizuri hapo changamoto. Unazungumzia nini? Au bwana shemeji, ni katika mazungumzo yangu nizungumzia kuna changamoto jamani?
Eti mwanetu Giant, kuna changamoto yoyote kati ya wewe na mjomba wako?
Ba mkubwa, changamoto ipo.
Tuambie.
Yaani kiukweli
ndio.
Mimi nishakuwa mtu mzima na ninajielewa vizuri tu. Hata mdogo wangu Sumaia naye kashamaliza chuo. Tulichokuwa tunakiomba kama nyinyi walezi wetu wa muda wote ni kutupa kile tunachostahili.
ndio Ya, nafikiri umeelewa, na hicho ndio wanachokihitaji watoto.
Shemeji, kinachomfanya uduwai nini sasa? Ina maana hujasikia alichokiongea mtoto? Hawa sasa hivi wameshakuwa watu wakubwa, huyu na Sumaia wameshamaliza chuo, wanajitambua. Kinachotakiwa wewe sasa hivi ni kuwakabidhi mali zao wenyewe waziendeleze. Kwa sababu kipindi ambacho ulipokuwa unashikilia zile mali, hawa walikuwa bado wako chuoni, hawajitambui. Leo wana elimu nzuri, wanajitambua. Wewe ulikuwa kama mlinzi tu wa zile mali.
Na tunakushukuru kwamba mali ziko vizuri, wenyewe wamemaliza chuo, wakabidhi mali zao.
Mheshimiwa, samahani kidogo. Unaniambia au unanifokea? Labda sijakuelewa katika mlango huo.
Yuko sahihi.
Unajua, nisikilize, mimi ni mtu mzima jamani. Mbona kama unanisuta, unanisema, unafanya nini? Labda kwa mfano. Subiri, subiri. Nisikilize. I'm understanding. Nafahamu. Naelewa ninachokifanya. Kabla hujafika mbali najua. Labda nikwambie kitu ambacho nyinyi mfahamu. Ni kwamba mimi nimewalea. Mimi mjomba wao tokea wakiwa wadogo. Lakini katika maisha miaka yote hii sikuwahi kuona upande wa ubabani. Lakini sijui kimepata nini. Leo nakuja kuwaoneni, lakini nakuja hapa mkiwa na source zenu.
Hawa ni watu wazima, wametafuta ndugu zao.
Kwa hiyo
ndio wametutafuta sisi kina baba zake. Ndio maana tumekuja kwako kuleta hili swala, na wewe unalijua hili swala.
Watoto wakutafuteni nyinyi, si ndio? Yaani mimi mjomba nipambane, alafu nyinyi msubiri mtafutwe. Yaani msubiri kipindi ambacho sasa wanakwenda kukua, wanaanza mazungumzo kidogo, sasa na nyinyi mnaanza kuwa ndo baba, sio? Ndo mnakuja hapa, si ndio?
Wako sahihi. Wako sahihi watoto.
Are you serious? Shemeji, narudia tena. Ni kwamba marehemu dada anafariki. Ni kweli ameniachia vitu. Tunaelewana vizuri? Marehemu dada yangu mimi, sio dada yenu. Dada yangu mimi. Kwa hiyo shamba, mbali na hayo yote, hawa nimewalea nikiwa nawalipia ada, chakula, malazi, matibabu. Nalipa mimi kama mjomba, mama yao mwingine mimi. Na isitoshe, shambani kule kijijini, lile shamba lolo cha marehemu dada lilikopo halizalishi chochote, nimeweka mbolea mimi. Mpaka sasa hivi tunaweza kupata mavuno. Hata hii nyumba mnavyoiona, rangi nimeweka mimi, nimepaka mimi rangi na kuezeka bati mpya. Hii haikuwa hivi. Si naeleweka vizuri? Hii nyumba nimeanza kupiga rangi mimi na nikaweka bati zuri, gypsum, nikavuta umeme pamoja na maji. Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mnakuwa sasa ndio mnaanza kustahili. Wewe unachukua hawa unaanza kuungana nao, si ndio? Ndio taratibu.
Ah, umejipendekeza.
Ati unasema?
Umejipendekeza. Haki za watoto.
Nisikilize kwa shemu. Hilo lote sisi, yote hayo sisi tunakubaliana nayo. Wewe una kila sababu ya kuwalea hawa, kuwasomesha, kuwapa elimu. Kwa sababu mali alizoacha marehemu mama yao zote ulikuwa nazo wewe. Na zile ndio zilikuwa zinatakiwa ziwasomeshe. Ulikuwa unataka wasomeshwe na mali gani hao? Alafu kingine, vitega uchumi vyote ulikuwa navyo wewe. Kwa hiyo ulikuwa ni wajibu wako kuwasimamia hao hata kwa matibabu. Ulikuwa unakusanya kodi wewe, ulikuwa unasimamia mashamba wewe, maduka unasimamia wewe. Tuseme sasa na shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, na wewe umekula kwa Bwana Heri.
Ndio. Sawa kabisa.
Hatukatai mjomba. Sisi tunashukuru kwa malezi yetu. Sawa umetulea, lakini tushakuwa watu wazima.
Giant.
Yeah. Niko tu.
Giant nakuita mara tatu. Kwa hiyo leo umeshalipiwa sana ada, umemaliza chuo, umetoka field, nimekulipia field, school fees, kila kitu wewe. Leo unaungana na upande wa baba yako, si ndio? Giant, unamsaliti mama yako, maana mimi ndo mama yako. Giant, nikwambie haki lillahi, Mungu shahidi, dadangu kaburi
Ndugu wangu, unaona?
Dada yangu mimi anajua.
Ah, mjomba.
Unaona?
Wewe, haya mkawe.
Wewe mtu anawezaje kuyeyuka mchana mchana? Sijakaa ulikuwa unaota mjomba. Halafu ninachojua mimi masuala ya uchawi ni huko kijijini mjomba. Hapa mjini hakuna masuala kama hayo.
Mjomba, mimi ninachokwambia nimemshuhudia kwa macho yangu. Mjomba, sije kaa labda kuna mtu umemkosea huko mjomba wangu.
Naona mjomba siku hizi umeamua kuota ndoto za mchana mchana. Alafu kama umeamua kuja na gia hiyo ukiamini kwamba utanitisha, basi alo hapo leo mbuli kitu. Mimi ninachojua nahitaji hela tu. Ah, shika.
Mjomba, lakini sikia nilichokwambia mjomba wangu.
Tulia bwana, tulia. Wewe umeona kashaanza kuleta michezo. Wewe hiyo michezo. Alafu hiyo michezo wenzako tunaielewa. Sio kwamba wewe unataka kumdanganya nani, unatuigizia. Si wenyewe tunaigiza. Wewe fanya wakabidhi mali zao hapa, hata kutuletea michezo bwana.
Michezo.
Michezo unamletea nani michezo? Kaka, huyu hizi habari zake za kutuletea tushachoka. Si wenyewe tuna act, unataka kutuletea ujinga wewe. Wewe chizi nini?
Michezo.
Unaenda zako bwana, wewe unataka kutuletea mambo yako ya mwengo. Wewe kidogo umepandisha pressure kidogo, wewe pressure una pressure gani? Pressure gani uliokuwa nayo? Utakutuletea movie hapa. Hem, nenda bwana.
Baba zako
Tunachotaka hawa mali zao wapewe. Wewe lia galagala, lakini mwisho wa siku tunachotaka haki itendeke.
Sasa mimi nafikiri ndugu zangu, kifupi nyinyi si wastaarabu. Na kama si wastaarabu, maana yake nyinyi si wasikivu. Si ndivyo? Yaani iko hivi. Labda nikuwakumbushe kitu labda ambacho hamkifahamu, ni kwamba anayezungumziwa hapa ni dada yangu mimi. Nimezaliwa na nyonya budu lake kwenye chuchu ya mama yangu mimi, dada yangu. Nyinyi hapo hampo, tuelewane vizuri, hapo hampo. Kwa hiyo hili jambo ni la familia yangu mimi. Hawa wajomba, twende nyumbani kwetu tuzungumzie, sio nyinyi. Mlipaswa sasa, mlipaswa nyinyi mkae na mkubaliane. Je, baba yao ameacha nini? Baada ya kugongwa na bodaboda ameacha nini?
Hapa tumekuja kuipambania damu yetu.
Damu ipi?
Si huyu, huyu si mtoto wa kaka yetu.
Hii ni damu yenu?
Tetee hawa.
Wewe una damu na huyu?
Yeah.
Damu imetoka wapi?
Si mtoto wa kakangu.
Kumbe ni akili hamna. Nisikilizeni. Nisikilizeni. Nyinyi kama nyinyi machizi, mimi ni mwewe. Labda niwaambieni ukweli. Iko hivi. Huyu kimsingi, huyu ni damu yangu mimi. Sio ninyi. Ni damu yangu mimi. Haya, kwa mfano kaka yenu kabambikizwa na dada yangu.
Sio anatutusi sasa.
Ndio maana nakwambia damu ipo kwetu sisi.
Anatutusi sasa.
Dadangu mimi ndio mtoto wa kwako. Lakini kaka yenu nyinyi kama sio mtoto
Huyu mjinga kabisa, hamna mtu huyu.
Hapa hamna kitu.
wake. Naomba muondoke.
Hamna mtu huyu nakwambia.
Ndugu zangu, hichi kikao hakina manufaa kwangu. Niwaombe sana. Sasa niwaombe Mungu wa mbinguni anipe hekima. Naomba sasa mwende.
Hizo mila zimepitwa na wakati ndugu yangu.
Nisikilize, mimi siwatambui.
Hey.
Siwatambui hapa nilipo. Unakuja kuzungumza kitu ambacho hakikuhusu. Kuna kitu gani kinahusu katika familia yetu? Marehemu baba ameacha mali. Mimi na dada yangu, sio mimi na mume wa dada yangu. Mkaribu. Niwaambie kitu kimoja. Hapa ni nyumbani kwangu. Hamwezi kuja kunitukanisha. Sitaki kulowesha damu. Naomba muondoke.
Sisi tunaondoka, lakini ukweli lazima tukwambie.
Yaani haki ninayo ya nyumba hii. Niwaambie sitaki kuchafua mikono yangu. Sitaki.
Sikiliza.
Nendeni. Nazungumzia.
Wewe unajitambua. Wewe unajua huyu ni wa nani?
Ni nani?
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya huyu na Sumaia, hatujaja kwa ajili yako.
Wewe unafikiri serikali iko likizo?
Unaniambia pesa ya serikali?
Unafikiri iko likizo?
Sasa naomba muondoke.
Tafuta mali zako.
Wewe
Elekeza ni ujinga.
Sawa.
haikuhusu.
Hizo mali za watoto hawa. Sawa. Mali za watoto, tafuta mali zako.
Yako wewe amebambikwa mtoto huyu sio mtoto wake. Huyu ni mali ya dada yangu mimi. Ili afanye chochote ninachokijua. Sasa naomba muende. Naomba muende.
Kaka unamuelewa?
Naomba muende. Nishamaliza kikao. Janti, wewe kama umeamua kuungana na hao. Hapo wewe kama nani nani
Sikiliza. Sio kama nani, sisi wakati tunakuelekeza.
unifundishi maisha.
Wewe kaka.
Naomba muondoke. Naomba muondoke.
Sikiliza sasa. Sasa serikali iko macho kwa watu kama nyinyi mnaodhulumu haki za watoto.
Serikali kwenye mali ya dada yangu. Mimi.
Na hawa watoto.
Mtoto yupi?
Hawa watoto.
Watoto hawa wanadili nao mimi. Mimi ndo kama mjomba.
Ndio maana kwambia serikali haiko likizo.
Sio ninyi. Nenda, naomba muondoke.
Kaka, twenzetu bwana.
Msinichanganye.
Naondoka ndio.
Kaka twende tena naye.
Nenda. Toka.
Ndio tunaondoka.
Ni nyumba ya Sababu nyumba yako.
Usinichanganye mimi. Keni bwana.
Sawa sawa.
Naenda.
Hii ni nyumba yangu mimi.
Sisi tumekuelewa.
Lakini tunahakikisha watoto wanapata haki zao za kimsingi.
Wewe nyumba
Nisikilize, mali ya dada yangu mimi, hamwezi kuingilia nyinyi kama nani? Nyinyi ni kama nani? Tokeni zetu bana.
nao nini? We mkoti umepewa urithi na nyumba bado unang'ang'ania.
Wewe usinichanganye.
Tafuta vya kwako.
Sawa.
We vipi mali yako wapi?
Hii ni mali yetu.
Wewe una mali.
Dadangu si amelala chini. Si ndio? Iko mavumbini. Na wewe utalala.
Acha fujo, acha kutisha watu.
Lakini nani utalala?
Hakuna kutisha watu hapa.
Si unajifanya unajua, umeanza kuita wenza na wenzio sasa. Yaani unajifanya ushakuwa mkubwa. Ya. Wewe utanijua mimi. Tulia.